Has_Billion, utaratibu wa Harmonize kumwomba Kajala msamaha ambao ulikuwa ni wa kumnunulia gari mbili, gari aina ya Range ambayo ilikuwa ni gari nyeupe na gari nyeusi, ni moja kati ya taratibu ambazo wengi walizizungumzia kwa ubaya, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walimuunga mkono na kuzizungumzia pia kwa uzuri, bila kujali ulimzungumzia kwa uzuri ama kwa ubaya. Moja story ambayo sina budi kuisogeza kwako ni taarifa ambayo ameitoa ya hizo gari kuwasili nyumbani kwake. Nazungumzia Konde Village ambapo sasa hivi anapatikana. Gari ya kwanza alielezea ilikuwa maeneo ya Tunduma ikiwa inakuja, na gari ya pili ilikuwa tayari imeshafika nyumbani kwake, ambayo ilianza gari nyeupe, baadaye ikaletwa pia gari nyeusi, zote tayari zimewasili Konde Village. Mimi niko tayari kukujuza yale ambayo ameyazungumza mara baada ya hizi gari kuwasili, lakini pia niko tayari kukujuza baadhi ya maoni ya watu mara baada ya hizi gari kuwasili na nini ambacho kinaendelea by the way kwenye maisha ya Harmonize pamoja na Kajala. Ndio kitu pekee ambacho kimenifanya niweze kuja hapa kukujuza hivi ambavyo vinaendelea. Lakini kwa wageni, ikiwa ni mara ya kwanza amepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, karibuni sana. Hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha niwapeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something in my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sio nimekuofa zawadi, sio nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Kuwatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
Harmonize ameshare video hii unaitazama kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akielezea ni kwa nini yeye ameamua kuomba msamaha waziwazi. Nadhani kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho amekizungumza, kile ambacho pia amekiweka kwenye hii video, kuna vitu vingi sana ambavyo pia na nyie mnaweza mkavizungumza, of course, kama miongoni mwa wale watu ambao walishawahi kupita kwenye mahusiano. Yeye kwa upande wake anakuambia ni miongoni mwa sababu milioni ambazo zinamfanya kwa upande wake yeye aombe msamaha hadharani. Anaamini waliofanikiwa wengi wamekuwa wakitumia njia hizo ili kuweza kujitafuta na kutafuta pia yale ambayo wanakuwa wanahitaji kuweza kuyaweka hewani. Mimi mara baada ya kuweza kuiona hii, nimelazimika pia kuweza kushare na mwana Has Billion, at least naye pia aweze kusikia na kutuambia kile ambacho anakiona kulingana na haya yote ambayo Harmonize ameweza kuyazungumza. Kwa upande wako limekaa vipi hili? Yapi ni maoni yako kwa hiki ambacho Harmonize amezidi kukifanya kila inapoitwa leo? Una lipi ambayo unaweza kulizungumza? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia wacha nikuache pia na hii video kwa mara nyingine.
Hi babe. Niko hapa kukuambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riziki nikasema nikuongezee nyingine. And this is going to be our transport family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao nisiwe tu mnafiki, najutia, and I feel like I'm missing something in my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela, sasa hivi ni wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.